Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Asante kwa ambaye umeendelea kutufuatilia. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekuja na taarifa ambayo kiukweli ni taarifa ambayo sio nzuri kiasi kikubwa, kwani ni taarifa ya kifo, na kama ambavyo unafahamu taarifa ya kifo haijawahi kuwa nzuri hata siku moja. Ni taarifa ya kifo cha baba wa mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania, baba yake na MABESTE Tanzania. Kiukweli ni taarifa ambayo imeumiza watu wengi sana, ukizingatia katika kipindi hiki kigumu ambacho MABESTE amekuwa akipitia, ameachana na mke wake, lakini pia taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali, wanasema hali yake si nzuri kiuchumi, na ukifuatilia yale ambayo amekuwa akiongea, alafu leo linamkuta jambo kama hili, dhahiri hata kama ungekuwa ni wewe, moyo wako unakuwa upo katika wakati mgumu sana. Kiukweli inaumiza, lakini kama ambavyo unajua kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Sisi sote na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, hakuna kitakachobaki katika dunia hii. Kikubwa ni kumwombea dua tu yule ambaye Mwenyezi Mungu amemuita katika wakati wake, basi na kuendelea kutenda mema, sio tuliobakia katika wakati wetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Taarifa ya kifo haijawahi kuwa nzuri kwa mtu yoyote yule, lakini kiukweli ni taarifa ambayo inaumiza kiasi kikubwa. Ndugu yetu MABESTE, watu wamekuwa wakimuonea huruma kwa mitihani ambayo imemkumba siku tu za hivi karibuni na haya ambayo yanaendelea katika mitandao, kwani ni kama siku tatu tu ametoka kufanya interview na ni kama siku mbili tu mke wake ametoka kufanya interview na kuzungumza mambo mazito sana kuhusiana na familia ya MABESTE, alafu jambo kama hili linatokea, unaweza ukashindwa kuongea kiukweli. Ni jambo ambalo linaumiza kiasi kikubwa, ni jambo ambalo limepelekea maumivu makubwa kwa watu wengi, lakini kiukweli yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kupitia Instagram page ya MABESTE ameweza kutufahamisha kwamba baba yake amefariki, lakini bado hatujafahamishwa kwamba chanzo cha kifo cha mzee kimekuwa ni nini. Ameugua, labda alikuwa anaumwa, amepata ajali au kitu chochote kile ambacho kimeweza kupelekea kifo chake, lakini mpaka dakika hii bado hatujafahamu, lakini tutaendelea kufuatilia kadri tuwezavyo. Tutakuja tukufahamishe kwamba taarifa kamili ya kifo cha baba yake MABESTE imekuwa ni ipi. Lakini kupitia Instagram page ya MABESTE ameshare kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @MABESTE Tanzania, aliposti picha ya mzee wake alafu akaandika rest in peace baba, RIP baba, akainua ile mikono ya kumwombea. Watu wengi sana wameenda pale kumpa pole kwa sababu ni jambo zito sana ambalo kiukweli ni jambo zito sana ambalo mtu yoyote yule linapomfika, yani kifo hakijawahi kuzoeleka. Unaambiwa kifo afe nani afe nani, kinaumiza, haijalishi nani, lakini mzazi. Tukumbuke kwamba MABESTE ameshaondokewa na mama yake. Mama yake ishafariki, alikuwa amebakiza baba tu. Mama yake alikuwa ni Mkenya na mama yake amefariki miaka ya zamani huko nyuma kidogo. Kwa hiyo linapokuja hili swala la mzazi tena kuondoka kwa siku za hivi akiwa katika majonzi na maumivu makubwa kama ambavyo alituelezea, unaweza ukaimagine ni namna gani ambavyo anajisikia kwa sasa na ukakosa jibu kwamba atakuwa katika hali gani. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zimeumiza watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakisikitika kwa namna tofauti tofauti, lakini kila mtu amekuwa akiuliza chanzo ni nini, na kama ambavyo nimekuahidi tutakuja kukuletea chanzo cha kifo cha baba MABESTE. Ameumwa nini? Amepata ajali? Amepandwa na pressure? Ni nini kimetokea? Tutakuja kufahamisha kupitia YouTube channel yetu. Kubwa zaidi ni wewe kukaa na YouTube channel yetu, tutakuja kufahamisha taarifa kamili. Lakini kwa taarifa za chini chini na watu namna ambavyo wamekuwa wakizungumza, ni taarifa zingine ambazo zimekuja katika mitandao baada ya MABESTE ya kuposti kusema kwa baba yake amefariki. Watu wengi sana wamekuwa wakimtupia lawama Lisa na kusema Lisa ndiye amepelekea kifo cha mzee huyu kufariki, kwa sababu amezungumza maneno mazito sana, na baadhi ya watu wanasema kwamba Lisa anaweza kawa chanzo cha kifo cha mzee huyu kwa sababu hakuwahi MABESTE kuripoti kwamba mzee wake anaumwa, kwa sababu kama ambavyo unafahamu hawa ni wasanii, wanakuwa wanashare vitu tofauti tofauti. Angekuwa ameshashare kupitia Instagram page yake, labda jamani, baba yangu anaumwa, yuko Muhimbili, yuko Amana, yuko Aga Khan, yuko hospitali gani, tungekuwa tumefahamu. Lakini MABESTE alikuwa hajashare kwamba mzee wake anaumwa. Sasa watu wengine wanahusisha na yale aliyoyasema Lisa kwamba maybe mzee huyu pressure ilipanda akawa amepoteza maisha, kwa sababu kimekuwa ni kifo cha ghafla sana, unajua tofauti na utaambiwa fulani anaumwa hivi na hivi, ingawa kama ambavyo unajua Mwenyezi Mungu akikitaka kiumbe chake hakuna sababu Hata kama mtu alikuwa anaongea sasa hivi hapa, Mwenyezi Mungu akiamua kumchukua anamchukua. Kwa hiyo watu wamekuwa wakihusisha na yale ambayo aliongea Lisa. Tukumbuke kwamba ni siku mbili tu zimepita toka Lisa alipofanya interview na SNS kule kwa Sky, akazungumza mambo mengi sana na vitu ambavyo aliviweka wazi. Anasema maradhi ambayo alikuwa akimsumbua yalisababishwa na familia ya MABESTE, na tunafahamu kwamba MABESTE mama yake aishafariki. Kwa hiyo dhahiri moja kwa moja familia ya MABESTE ni upande wa baba yake na ndugu zake wengine. Anasema walimroga. Unaona, kwa lugha ambayo imesikika watu wanasema kwamba walimroga. Kwa hiyo familia ya MABESTE ilikuwa inatumia nguvu za giza kuweza kumwangamiza Lisa, lakini namna ambavyo Mwenyezi Mungu alisimama na Lisa akamponya, akaenda katika makanisa akaombewa, akaenda katika mahospitali akatibiwa, mwisho wa siku akapona, na ile familia ikaja ikaacha kabisa yale ambayo anayafanya. Na anasema ilifikia hatua MABESTE akasema kabisa, akamwambia baba yake, baba sijui akamwambia na nani mwingine kwamba mke wangu akifa sitomzika, nitawazilia mtamzika mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo kumbe familia ya MABESTE ndio ilikuwa chanzo cha maumivu na magonjwa aliyokuwa akimpata Lisa. Kwa hiyo watu wana relate kwamba yale aliyozungumza Lisa na huyu mzee, maybe alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na pressure ya muda mrefu. Sasa namna yale mambo alivyoyazungumza Lisa alafu yanakuja kama si vitendo vya kweli vitakuwa vimemuumiza. Unaona? Kwa hiyo moja kwa moja labda pressure imepanda, akakimbizwa hospitali, akapoteza maisha. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Lisa ndiye atakuwa amesababisha kifo cha baba yake na MABESTE, kwa sababu Lisa amezungumza mambo mazito sana. Unajua jambo la kuambiwa wewe ni mchawi ni jambo ambalo kama hufanyi uchawi huwezi kulipokea kwa namna ya kawaida. Kwanza itakuwa ni kama vile fedheha, umedhalilishwa, maybe alikuwa ni mzee wa kanisa, ni mzee ambaye anaheshimika katika jamii. Kwa hiyo mambo kama haya yanapokuja katika mitandao yanakuwa yamemuumiza mzee wa watu, kwamba yeye na familia yake ndio walikuwa wanasababisha Lisa kuumwa, kwamba wamemroga. Unaona, wamemroga. Ikafikia wakati mpaka MABESTE wakienda kanisani wanaambiwa, Lisa na MABESTE wakienda kanisani wanaambiwa kwamba familia ya mume wako ndio wanayokuumiza zaidi. Kwa mwisho wa siku wakati akiwa anaombewa anakuwa anawataja tu familia ya MABESTE kwa mujibu wa Lisa ile interview ambayo alifanya. Kwa hiyo moja kwa moja mzee wa watu umri ulikuwa umeenda, alafu tunaambiwa kwamba alikuwa anampiga ngumi. Lisa anasema baba yake MABESTE amewahi kumpiga, na katika maisha yake hakuwahi kupigwa na wanaume tofauti na MABESTE na baba yake. Kwa hiyo moja kwa moja yale ambayo ameyaongea Lisa yanaweza kama amepelekea kifo cha baba yake MABESTE, kwa sababu ni maneno makali, maneno mazito. Baba mkwe anakupigaje? Unajua watu wamekuwa wakifikiria, wanasema huyu Lisa hivi kweli baba mkwe anakupiga? Kwa anasema baba yake MABESTE alimpiga ngumi na MABESTE amekuwa akimpiga. Kwa hiyo hao ndio wanaume wawili ambao walikuwa wakimpiga, hajawahi kupigwa na mwanaume mwingine zaidi ya MABESTE na baba yake. Lakini pia anasema kwamba hata MABESTE alikuwa haelewani na familia yake. Unaona? Na chanzo cha MABESTE kutokuelewana na familia yake, anasema yeye alikuta kitambo hawaelewani, sijui mara ni tatizo ni yeye pia. Ilifikia wakati mpaka MABESTE akaizila familia yake na kusema kwamba kama mmeamua kumuua mke wangu, akifa mimi sitomzika, nitamleta Mama Kendrick nyumbani baba, mumle nyama, mumzike nyie, na huyo sio Mama Kendrick wangu, mtaniletea mwingine. Kwa yale maneno ambayo ameongea Lisa ni mazito kiukweli. Unajua mzee, mtu mzima unaheshimika katika jamii, unakuja kuitwa mchawi, umemroga mkamwana wako, wewe ndio ulikuwa unafanya mkamwana wako anaumwa kiasi kile. Angalia Tanzania nzima ilisimama kumchangia Lisa ili aweze kupona, alafu watu wanachanga pesa wanahangaika na Lisa, kumbe mzee na familia MABESTE ndio ilikuwa imefanya yale matendo ya kumroga. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa hiyo wao kama ndio walikuwa chanzo cha maumivu ya Lisa. Kwa hiyo sasa inapokuja lile swala na kama hukufanya alafu limekuja muda huo, lazima uumie. Hata kama ulifanya limedhihirika katika jamii, halikuwahi kusemwa, lazima likuumize kichwa kwamba mi jamii inanichukuliaje. Kwa hiyo mi kila ambapo nitakuwa napita nitaonekana nilimpiga mkamwana wangu ngumi, mi nitakuwa naonekana nilimpiga mkamwana wangu, nilimroga, familia yangu ilimroga. Kwa hiyo kiukweli hisia zimekuwa, yani majonzi yamekuwa mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na moja kwa moja kila mtu amempelekea lawama Lisa na kusema Lisa ndiye amekuwa chanzo cha kifo cha baba yake MABESTE. Lisa katika yale aliyozungumza yamepelekea baba yake MABESTE kuweza kufariki dunia. Kwa hiyo taarifa kamili ni ugonjwa gani ulikuwa ukimsumbua huyu mzee haijaja, lakini watu wanalileti yale ambayo ameyafanya Lisa na hichi ambacho kimetokea, moja kwa moja wanasema Lisa amekuwa ni muuaji. Kwa namna hiyo wanasema kwamba Lisa amepelekea, toa neno muuaji, Lisa amepelekea kifo cha baba yake MABESTE, kwa sababu kiukweli Lisa amezungumza maneno makali sana kwamba mimi nilikuwa naumwa, familia ya MABESTE ndio chanzo cha familia ya MABESTE ndio chanzo cha maumivu yangu, kila napoenda kuombewa naambiwa walikuwa wananichezea, walikuwa wananiroga. Kwa hiyo yale maneno yanavyozungumzika vile, alafu hichi ambacho kimetokea kiukweli inakuwa sio poa.
Baba yake MABESTE alinipiga ngumi tulikuwa tunagombana na wifi. Mzee mtu mzima. Kwa sababu hata baada ya MABESTE kupost katika Instagram page yake kwamba rest in peace baba, watu wakawa na hoji, wengine wanampa pole, wengine wanahoji MABESTE, huyu mzee ndiye alimpiga Lisa ngumi, huyu mzee ndiye alikuwa chanzo cha maumivu ya Lisa, yeye ndo amemroga. Kwa hiyo kiukweli inasikitisha sana kiasi kikubwa. Tunatoa pole kwa MABESTE, familia nzima, ndugu jamaa na marafiki. Sisi wote tuna Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tuko na MABESTE, tunaungana naye katika kipindi hiki kigumu. Tunajua anapitia katika maumivu magumu sana, kama ambavyo alielezea, wameachana na mke wake, mke wake amemwacha, ameenda kudate na rafiki yake, amepeleka familia kwa rafiki yake, lakini pia alikuwa amefikia hatua mpaka anatamani kujiua. Sasa yanakuja kutokea haya tena, baba yake amefariki. Mimi na imani watu ambao karibu na MABESTE wazungumze naye vizuri, na sidhani kama atakuwa sawa kiukweli, kwa sababu ni mambo ambayo yanakuja kwa wakati mmoja, mambo mengi sana. Na kupitia Instagram page yake leo aliandika vitu vingi sana, akasema kwamba familia yangu haiwezi kumfanyia Lisa hivyo. Kwa hiyo hichi ambacho Lisa amekizungumza na MABESTE, anakana, anasema familia yake haikuweza kumroga. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana inaweza kuwa ndo sababu ya kifo cha baba yake MABESTE, vile vitu vimemuumiza. Alafu sasa hapa unawaza Lisa ataendaje msibani? Yule ni babu wa watoto wake, atakanyaga msibani? Familia itamruhusu kanyaga msibani? Kwa hiyo kiukweli ni wakati ambao utakuwa mgumu sana kwa Lisa na kwa upande wa MABESTE, kwa sababu Lisa, unaendaje msibani? Umefiwa baba mkwe, lakini huyu huyu baba alikupiga ngumi, huyu huyu baba yeye na familia yake walikuwa wakikuchezea, walikuwa wakikuroga. Unaweza kukanyaga msibani kwa watu ambao umewasemea maneno kama hayo? Ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana ambao MABESTE atakuwa nao. Anatamani watoto wake waje wamzike babu, lakini Lisa atawaleta? Itawezekana kweli? Kuna mtihani mkubwa sana ambao unakuja hapa katikati, lakini ndo ushamfika MABESTE. Sijui tu itakuwaje kiukweli. Inahuzunisha sana, inaumiza, lakini yote ni yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi tunaambiwa kwamba ukiamua ku move on, move on, acha maneno haya aliyoyaongea Lisa. Huyu mzee ameondoka, ameondoka na kinyongo, labda moja kwa moja kuna laana itapita. Wao watoto wanaweza labda akawanenea vibaya hata watoto wa MABESTE, chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu kwamba mama yenu ananizungumzia mimi maneno mabaya, mimi nimemroga, mimi nimempiga ngumi. Kwa hiyo kama ni kweli, kama ni uongo, anajua marehemu, anajua Lisa. Lakini haya ambayo yanatokea, ni mtihani kiukweli. Lakini yote ni yote, mimi nimekuwa moto kukuletea taarifa uweze kufahamu hicho ndicho kimetokea, na haya mambo yanahusishwa katika mitandao ya kijamii kwamba Lisa amekuwa chanzo. Si mimi ambaye nimesema, ni mambo ambayo amekuwa akihusishwa katika mitandao ya kijamii, kwani ni muda mfupi tu, ni siku mbili zimepita toka Lisa alipofanya interview na kuzungumza maneno hayo mazito, na leo baba yake MABESTE amefariki. Pole sana kwa MABESTE na familia nzima. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu, lakini yote ni yote, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Fatma, endelea kuwa na sisi, tutaendelea kuhabarisha kadri ambavyo tutazidi kupata taarifa za kifo cha mzee huyu. Usitoke.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.